Ni Ijumaa ya Oktoba 6 mwaka 2017. Karibu katika MCL Matukio. Jina langu ni Alex Malanga. Waziri wa mambo ya ndani mstaafu Lawrence Masha amemwomba Rais Magufuli kuagiza makamanda wa jeshi la polisi nchini kukubali na kuruhusu vyombo vya usalama vya kimataifa kufuatilia kilichopo nyuma ya matukio yanayoashiria kutokuwa na utulivu wa kiusalama yanayoendelea kutokea. Masha amesema hayo leo kwenye mkutano na waandishi wa habari ulioandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo jijini Dar es Salaam.
Narejea tena tu kuomba kwamba Mheshimiwa Rais, naomba waombe makamanda wako wakubali na wapokee msaada, sio fedheha tena, itakusaidia sana Mheshimiwa Rais, ili Watanzania wawe na imani tena na usalama wa nchi yao. Na sio kama ni jambo geni kwa hapa nchini. Tuna askari wetu, mbona wanafanya training nje mpaka leo hii tunavyoongea? IGP aliyepita alifanya training Marekani. Kamanda wetu TAKUKURU amefanya training Marekani. Wambura ambaye alikuwa hapa Dar es Salaam naye amekuwa trained Marekani. Wengine wanaenda Uingereza na kadhalika. Kupokea msaada katika uchunguzi sio aibu wala sio fedheha.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemwachia huru mfanyabiashara Yusuf Manji mwenye umri wa miaka 41 baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha shtaka dhidi yake. Hukumu hiyo imetolewa leo Ijumaa na hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Cyprian Mkeha baada ya upande wa mashtaka na utetezi kufunga ushahidi. Katika kesi hiyo, upande wa utetezi ulikuwa na mashahidi 7 na wa mashtaka ulikuwa na mashahidi 3. Awali Manji kupitia wakili wake Hajila Mungula alieleza mahakama kwamba angekuwa na mashahidi 15. Katika kesi hiyo, Manji anadaiwa kati ya Februari 6 na 9 eneo la Seaview Upanga wilayani Ilala alitumia dawa za kulevya aina ya heroin. Ghala la matairi ya magari la kampuni ya Superdol lililopo barabara ya Nyerere limeungua kwa moto. Ghala hilo lililopo jirani na jengo la Quality Center limeungua leo Ijumaa mchana. Jeshi la zimamoto na uokoaji limefika eneo hilo la tukio na uokoaji wa mali umefanyika. Na katika michezo na burudani, kocha wa Taifa Stars Salum Mayanja na nahodha Mbwana Samatta wameahidi ushindi katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Malawi utakaofanyika kesho kwenye uwanja wa Uhuru. Stars inaingia katika mchezo huo ikiwa na lengo moja tu la kupata ushindi na kupanda viwango vya FIFA ambavyo vinaifanya Tanzania kupata wakati mgumu wa kupata mechi nyingi za kirafiki.
Kesho na mwezi wa 11 tutaanza kutumia timu ambayo itatupa sura ya mechi yetu ya mwezi wa tatu mwakani. Kwa maana hiyo, pamoja na kujaribu kuingiza vijana na kutoa sura halisi kama ambavyo tumezungumza mechi ya nyuma, tutaanza kuwa na sura halisi ya timu yetu kuanzia mechi ya kesho na mechi za mwezi wa 11. Uendaji mzuri, mimi nikiri tu ushirikiano wenu nyinyi wa Tanzania pamoja na nidhamu nzuri ya vijana. Siri kubwa ya maendeleo ya kwenda mbele ni nidhamu nzuri na kutokubali kushindwa, mafanikio yanapatikana.
Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii pamoja na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata habari kemkem zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Lakini pia usikose kusubscribe channel yetu ili uweze kupata habari kemkem ambazo zimekuwa zikijiri katika maeneo mbalimbali ya Tanzania na nje ya Tanzania. Jina langu ni Alex Malanga. Asanteni na jioni njema.